Na mpenzi mtazamaji, katika jitihada za kuimarisha Kenya katika maendeleo ya kiteknolojia na kiuchumi, Rais William Ruto hii leo amezindua rasmi awamu ya kwanza ya teknolojia ya mji wa Konza maarufu Konza Technopolis, mradi muhimu uliobuniwa kubadili taifa kuwa kitovu cha utaalam, ujuzi na ubunifu. Rose Kaguku na ripoti hii kwa kina.
Katika hatua muhimu ya kuimarisha maendeleo ya kiteknolojia na kiuchumi nchini Kenya, Rais William Ruto leo amezindua rasmi awamu ya kwanza ya Konza Technopolis, mradi mkuu katika kufikia maono ya mwaka 2030. Hii ni hatua kubwa katika ndoto ya taifa kuwa kivutio cha ubunifu na teknolojia kama mataifa mengine. Katika kauli yake, Rais Ruto alikumbuka mwaka wa 2014 alipokwenda kwa mara ya kwanza katika mji wa Konza wakati akiwa naibu wa rais kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara na miundombinu, wakati ambao mradi huo ulikuwa unaanza tu, hatua ambayo amesema iliashiria matokeo tunayoyaona sasa.
It's time for us to move Kenya from being a third world country to a first world country. And we have what it takes to have the resources to do this within Kenya. Putting together resources from our budget, building resources from our private sector, putting together resources from our privatization, we will be able to create a big pool of resources.
Awamu hii ya kwanza inalenga kuendeleza miundombinu muhimu ikijumuisha barabara, umeme, maji na kituo cha taarifa cha kitaifa chenye teknolojia ya juu, miradi itakayosaidia kuendeleza uchumi wa kidijitali nchini na kuvutia wawekezaji wa ndani na wa kimataifa.
We need to build more infrastructure. Roads, rail, airport. We want more infrastructure. We want better delivery of water. We want a much more sustainable country in terms of food security. Everywhere in Kenya, we are also discussing about power. How do we deliver power to our homes? How do we have sufficient power to drive our transformation?
Pamoja na uzinduzi huo, Rais vilevile amesisitizia mojawapo ya mradi maalum ambao ni chuo cha Open University of Kenya kama chuo bora cha kitaifa kinachonuiwa kuwezesha elimu ya juu kupatikana kwa urahisi na kuruhusu wanafunzi kutumia mitandao ya kidijitali wanaposoma.
National World Bank wamefacilitate, wametupatia shilingi bilioni 20 ili wale vijana ambao hawajawahi kwenda college mahali popote pia tuwasaidie waweze kufanya internship na waweze kufundishwa, tuwaweke under master craftsmen ili waweze kupata skills. Tafadhali nawaomba Wakenya wenzangu, tukubaliane, tubadilishe hii nchi, tuache siasa ndogo, siasa ndogo ambaye haitusaidii.
Hatua hii inaonyesha juhudi ya Kenya katika kujikita kwenye ubunifu, elimu ya kidijitali na maendeleo ya kiuchumi kama njia mojawapo ya kuleta maendeleo nchini.
All around the Konza city will be able to analyze real-time data.
Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.